The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibao The Playlist. We got Young D right here.
Yes, sir.
Na tunapiga naye mastori kibao, na by the way, ngoma yake mpya unakuja unasikiliza right here for the very first time, kwa mara ya kwanza kwenye the biggest show. You already know, The Playlist. D, hapo ulikuwa unachana mistari ya Bongo Bahati Mbaya.
Yo.
Kama verse fulani tu hivi moja mpaka tukafika kwenye chorus. Ile ngoma imefungiwa na haturuhusiwi si kuicheza. Lakini kwa sababu umekuwepo kwenye game, umesema like almost 10 years, na Bongo Bahati Mbaya kufungiwa, inawezekana kuna somo ambalo umelipata. Ilivyokuwa imefungiwa, kwanza imekufunza nini? And now that umekuja na ngoma mpya na pia una Dream City ambayo ni kama management yako, definitely kunaweza kuwa kuna somo ambalo umelipata.
Ambacho nimekigundua ni kwamba unajua sisi tunafanya mziki mtaani, tuna mtazamo wetu kuhusu huu mziki, lakini kuna watu ambao wapo kwenye nafasi kubwa kama BASATA and stuff, wao wana mtazamo pia wao wa tofauti kuhusu huu mziki.
Yeah.
So kinachokuja kutokea hapo ni hii mitazamo miwili inapokutana, tunaonekana tofauti, tunaonekana weird. Mimi naweza nikaamini kwamba ili nifanye vizuri niende South Africa nifanye video kali na magari makali, bebe wazuri wavae mabikini, kwa sababu soko liko hivyo, lakini kumbe watu ambao wanatusimamia hayo mambo sio issue kwao, hayo mambo hawahitaji kuyaona.
Totos nini?
So hapo ni changamoto. So either tukubali sisi tuwasikilize, tuwafuate hicho ambacho wanakiamini wao, au wao nao tuelewe sisi, au tukutane katikati. Kwa hiyo mfano idea ya Bongo Bahati Mbaya, mimi nilienda BASATA nikaja kuambiwa kuhusu bla bla bla, ni 1 2 3, nikaelewa kwa sababu wale ni wazazi. Unajua mzazi wako anapokuambia kitu unabidi usianze kumkatalia tu, inabidi usikilize kwamba kwa nini anasema hivyo. So nikapewa mimi jibu nilopewa BASATA, kiukweli mimi niridhika nalo. Niliwaambia kwamba hivi kama hilo ndio sababu niliongea mpaka tumbo likawa linaniingia ndani mzee. Lakini ukija kuniambia kwamba tatizo sio hivyo, bottom line ni 1 2 3 4 5.
Ambazo ni you can share.
Actually I can share kwa sababu tupo kwenye sasa hivi kwenye system ambapo tunahitaji uzalendo kwanza.
Yeah.
Unajua kuna slang, kuna kitu kinaitwa slang. Unajua nikapewa mfano Davido. Davido yuko Nigeria. Davido ni msanii mkubwa sana Nigeria, lakini ana nyimbo yake Banana Fall on You. Banana Fall on You. Ile nyimbo ilifungiwa kwa sababu wanasema ni slang. Slang ya banana kwetu sisi tunaichukulia ni kawaida, lakini banana kwa Nigeria inamaanisha ni bombardier, unajua ile mashine. Sasa inamaanisha sing like that ni kama vile huku tunavyoita maneno yetu na maneno yetu labda wowowo au nini. Wowowo kwa Nigeria usikuta labda ni mchele, lakini kwa Tanzania wowowo ni bambushki, unajua. So inamaanisha unapozungumza ile slang ya moja kwa moja ni kama vile unavyosema bongo bahati mbaya. Kuna mtu yuko Marekani sasa hivi ni mbongo, sasa siwezi kurudi tena bongo, sio Tanzania.
Inamchukua hiyo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba uzalendo ni kama vile usikie kilimo kwanza afu useme hamna kilimo Tanzania, unajua.
Umeinfluence.
So mimi nikaelewa kwa sababu mimi ni mzalendo, mimi naipenda Tanzania na mimi ni Dar es Salaam.
Unaona tofauti.
So nikaelewa kwamba okay, if this was the case it's okay, umeona.
Yeah.
Lakini nikawapa tu terms zangu na blah blah blah, tukawa tumemaliza pale. Kwa sababu mimi ni msanii ambaye najiamini, najua kabisa naweza nikatoa ngoma kali anytime, ni mimi tu sababu kaenda.
Oh yeah. Na vitu vikaenda.
So sina limit kwamba eti hii ndio mwisho wangu wa maisha, hapana.
Yeah. Oh yeah. Ya kizazi.
So kama waliniambia 1 2 3, siku wakinifikia kwenye point, wameniingia kwenye point ambayo nauliza maswali alafu sipati majibu ambayo najiridhisha nayo. Kwa sababu kuna vitu viwili, kuna either umeambiwa jibu ambalo hutaki kulisikia au kulikubali, umegoma tu kulisikia, kwa ni ukweli, lakini umekataa tu, mimi sitaki hiyo hivyo kwa sababu ni Young D.
Umegoma tu kusikia kwa sababu wewe ni Young D yani.
Lakini pia kuna muda inabidi ukisikia kitu ambacho usikilize, wakupe sababu, wape sababu. Ukiona kwamba ya unaacha ego yeah, then unaweza kuelewa kwamba okay, sawa, sababu mambo mengine yanaendelea.
Kill Young D, kill your ego. Oh yeah. Kizazi sana. Umesign BASATA?
Yeah, mimi natambulika BASATA.
Oh yeah.
Yeah, toka 2014 passport yangu nimeipata kupitia BASATA. So big shout out kwa washikaji.
Okay. Ya kizazi sana.
Sema BASATA jipangeni upya. Washikaji wanalalamika sana. Nataka tumweke BILL NASS pale, awe ndo msaidizi wa nani pale, kwa sababu watu wanalalamika sana. Mimi nawatetea, lakini pia this is for you guys. Angalia nafasi za kuangalia kwamba BASATA inabidi iwe ni kweli wazazi wetu, kwa sababu wasanii wengi sana wanalalamika na ni kwa sababu ya misunderstanding maybe, lakini pia inabidi hichi kitu msikichukulie tu poa, msikiangalie juu juu, ingieni deep, afu kwa kuna love. Love iwepo kati ya wasanii na BASATA, na BASATA pia mwapenda wasanii, waiteni, wakaribisheni, then kila kitu kitakuwa poa. Yeah.
Lakini love ipo, huwa wanawaita kwenye vikao na sometimes hamtokei.
No, love haipo kwa sababu love ni pale ambapo umeona Ommy, mimi nakukubali, na wewe unanikubali.
Mhm.
Kwa hapo ndo kuna love.
Mhm.
Lakini kama labda wao wanatukubali au watuongee lugha moja, umeona?
Mhm.
Mimi na lugha ambazo naweza nikaongea na wewe behind the scene tusigombane, unajua.
Kuna kodi zile. Mm.
Lakini sidhani kama kuna chemistry kubwa sana ya wasanii na BASATA. Hata kama kuna ushikaji unawezekana wa kinafiki.
Mm.
Lakini hakuna ile kwamba wasanii wanatakiwa wajivunie kuwa na BASATA.
Na kwa nini kwenye kazi kuwe kuna ushikaji?
Sio, kwa sababu ushikaji unatengenezwa na kazi. Hamna kazi bila wewe, ushikaji wetu sisi uwepo kwa sababu ya kazi. Sijui unaelewa. So mimi wewe nikikupigia simu tu nataka nije nyumbani kwako bila kuwa na mpango, nitakuwa nakujazia wageni tu.
Mhm. Mm.
Lazima kuwe kuna kazi. Kwa nini nakuja kwako, au sio?
Mhm.
So lazima ushikaji uchanganywe na kazi. Ushikaji ni ushikaji ukichanganywa na kazi, na mlango sio mlango, aidha ufungwe au uachwe wazi. So inamaanisha lazima kuwepo kuna ushikaji ambao unachanganywa na kazi. Kwa sababu tunahitaji pia ushikaji bro.
Lakini
Mwisho wa siku mimi kama ni kazi kazi, strictly kazi, kuna lugha tutaongea.
Mhm. Lakini huwa mnaitwa nasikia na sometimes wasanii baadhi huwa hawatokei.
Wasanii hawaitwi rasmi. Nielewe kwa nini nakwambia.
Mhm.
Leo hii angekuwepo mtu kama hapo unavyosema msanii ambaye anajulikana. Labda msanii BILL NASS yuko pale. BILL NASS alisoma kidogo yombe.
Abinaso unasema
Tukimweka pale ana ndoto. Kwanza BILL NASS hawezi kukataa. Anajua ananisikia. Anatazama pia. Angeitwa pale BASATA BILL NASS. Tuna mtu kama BILL NASS pale, au sio?
Mhm.
BILL NASS anawapigia simu wasanii, bwana sikilizeni nyie, mimi huku nishapigana na huku wote unawaeleweni. Sasa nyie hapo yeye ashaka wanawazee ameshachukua. Lazima wawepo mwakilishi mmoja kwa sababu wasanii wote wana akili tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna mtu mwingine akisikia BASATA tu anaona kama mwiba umemchoma. Kuna mwingine akisikia BASATA haelewelewi, kuna mwingine anaelewa. Sasa inamaanisha hao wote lazima wakae kwenye sehemu ambayo
Lakini by the way hiyo ni kama suggestion yako wewe. Manake yeah, hatutakiwi kuwapangia mamlaka labda husika wa kuchague msanii ndo ashike nafasi fulani and stuff like that.
nazungumza mimi kwamba okay. Yani yule awepo katika ile sehemu kwamba atuwakilishe.
Kushauri na nini?
Kwamba kuna mtu ambaye labda
Hiyo ni kama ushauri, sio?
yani huyu mtu yuko pale kwamba anajua wasanii sasa hivi wana hiki, wasanii sasa hivi wanahitaji. Sisi hapa tunatakiwa tukishoot video, tukitaka kushoot kwenye daraja la Kigamboni sio tatizo. Mimi nimeshoot kupata kanisa tu kwenye hii video yangu ilikuwa kazi sana, lakini ningekuwa na BASATA niko na kivu, ai, inaisha.
Kazi ilikuwa nini? Kibali au nini?
Kwamba kuna vitu viko rasmi, inamaanisha mimi ninavyoenda kutafuta kanisa natafuta msanii ambaye niko chini, lakini natafuta tu kanisa individual, unajua, na management yangu. So watu wanahitaji kupata location kama alisema kushoot video Mlima Kilimanjaro.
Mm. Mhm.
Baraza sana inabidi lihakikishe wasanii wanaweza kwenda kwenye mbuga, yani kwa sababu wanatangaza utalii wa nchi.
Yeah, na ni sehemu nyingine pia ya kuingiza pato.
Nataka nishoot video jela, hospitali. Tutalipa of course. Sasa hayo ndio mambo ambayo wasanii ni BASATA ingeweza kuyaangalia kwa sababu ndio vitu ambavyo tunavifanya kila siku. Muda huo mtu wa BASATA yuko ofisini anatafuta kazi ya sanaa kuanza kuifanyia chochote kile.
Lakini mkiitwa,
Ajua kabisa muda huo huo kuna msanii ameamka na 500,000 anatafuta location ambayo angeweza kuipata kwa 100,000, lakini anabidi aipate kwa 500,000. Hiyo yote afu abaki hana kitu. Unaelewa? Kwa BASATA ingesekiwa hapo, ingesekiwa labda tunge
lakini kwenye vikao kama mara nyingi nilikuwa na katibu mimi hapa Mwingereza kutoka BASATA, alisema mara nyingi huwa hamtokei na mawazo kama haya unayozungumza ni mazuri, mngeweza kuyashauri.
mimi nimeenda BASATA. No, mimi nimeenda BASATA. Tofauti ni kwamba hivi sijajua labda nacho, so mimi ni binadamu pia naweza kama sijakamilika.
Mhm.
Lakini nachokizungumzia kwamba mimi kama nilivyosema mimi sina tatizo na BASATA, nyumba yangu imefungiwa lakini I'm good. Nasema kwamba nilielewa.
Ulielewa? Mm.
Na waliongea point kwa sababu nilielewa, lakini je, mimi ndo natosha kuweka picha hii ya BASATA ambayo watu wengi wanatakiwa waielewe?
Mm.
Sio, inamaanisha kwamba kuna namna ambayo watumia waende extra mile. Unajua BASATA wamefika kwenye point inabidi nao pia wagundue kwamba kuna hii sense ya kuhustle inabidi nao wawe nayo.
Yeah.
BASATA ni kama watu ambao wanaenda ofisini afu wana chill. Hamna mtu anaingia anafanya survey anaangalia, ni sijui, siwezi kusema labda wapo, lakini labda sioni kama inatosha enough kwa kuweka ya mambo yote sawa.
Mhm.
Lakini sisi pia tunahitaji BASATA kwa sababu mimi hapa nikihitaji kwenda kufanya video gerezani Segerea, siwezi kwenda Segerea moja kwa moja, naomba niende BASATA ili nikanisaidie.
Mhm.
Sio leo.
Kama ulivyosema kwamba passport yako umeipata kupitia BASATA, ina maana BASATA wako sawa, walikusaidia na wana play part yao, lakini
BASATA. Hayako sawa. So tunafika kwenye hii point, tutatengeneza Tanzania mpya ambayo tunaitaka sisi. Mimi na mtoto wangu anaitwa Tamar, sijui atakuja kuwa nani huko baadaye, lakini ikiwa naye anataka kuwa msanii, nikiona mambo yanaendelea hivi naambia bwana, mtoto wangu utapata tabu sana. Unaelewa?
Mhm.
Hii tabu sitaki kufanya, acha mimi ni aso nikufanyie mpango wewe ukaishi maisha mengine ambayo hautakuwa unapitia hizi changamoto. So that means kwamba inawezekana kuna nafasi ambayo sisi wenyewe watu wa BASATA wanaweza wakaitumia. Yaani wanaweza tu tukakaa tu lugha moja, tukaongea, then yakawa yameisha ya mambo. Isi itengeneze mazingira ya kwamba wasanii na BASATA ni vitu viwili tofauti. Yaani hiyo ndio tatizo linapoanzia. Siku ambapo wasanii watajishusha na BASATA itajishusha, watakutana katikati, then hapo tuweze tukaenda mbele. Lakini bado watu wote wako na hasira, huko na hasira, huko na ego, huko na ego, inamaanisha tunashindwa kukutana halfway.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa.
Let's talk about your new video. Kwenye hii video nimeona umemtumia modo mpya kabisa. Na mara nyingi watu walikuwa wanazoea kama vile labda ulikuwa unawatumia ex zako and stuff like that. Na ni kitu kizuri ambacho umekifanya kwenye huyu modo. Kwanza umemtoa wapi? Na kwenye post ambazo nimeona anapost kwenye account yake ya Instagram anakuita mume.
Unamfollow tena. Tambwe.
Mimi nafanya kazi yangu. Anakuita mume. Una date naye, ni girlfriend wako mpya au what's up?
No, so far ni video to video vixen. Au mengine
Kwa nini anakuita mume? Kwa nini anakuita mume?
Sasa nataka
Umekaa mzee pale wa moto.
ni maswali yote umeniuliza, yani swali hili tunakosa jibu eti.
Mbona kama anashindwa kujibu.
Wa moto sana eh?
Eti swali hili ndo nakosa jibu. Ni mshikaji wangu.
Ushikaji umeanza lini?
Si video.
Umemtoa wapi?
Eh?
Umemtoa wapi?
Bongo.
Kizazi sana. E bana D, time imeenda sana mzee. Emfanya kama una bless ngoma na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Ba, mimi na mambo mengi sana kuongea na mashabiki wangu, lakini niweke tu machache kwa sababu ya muda.
Yeah.
Lakini cha kwanza kabisa kwamba mimi nawashukuru sana mashabiki wangu kwa sababu unajua hadi sasa hivi bila wao nisingekuwa hapa nafanya show kali kama inatambwa. Unajua, so naamini kabisa kwamba wao ndo wameniweka kwenye hichi kiti sasa hivi nakaa hapa, na ndio maana nawaletea ngoma wao.
Yeah.
So kwa muda wote ambao nimekaa kimya, kwanza naomba radhi, ni kwa sababu tu nilikuwa najipanga ili nitoe ngoma yangu katika mfumo ambao uko sahihi, unajua. So
Hujasikika hapo.
nilikuwa najipanga ili nije kutoa ngoma yangu katika muda ambao ni stahiki, kwa sababu naamini kabisa kwamba nilikuwa napitia changamoto nyingi sana hapa katikati wakati wa kutoa ngoma.
Yeah.
So nilikuwa nataka nihakikishe kila kitu kiko secured so that napotoa ngoma yangu mpya iwe katika usimamizi mzuri ambao mwenyewe nitaridhia nao, ambao sitakuwa na muda baadaye wa kwenda kusema namlaumu mtu fulani kwa kushindwa kufanya kitu kimoja hivi na hivi na hivi na hivi. So hapa ndo ambapo tumefikia na nimeweza kuhakikisha na nalisimamisha ile swala, japokuwa imechukua muda mrefu ambao wao walikuwa wanaona nipo kimya, lakini sikuwa kimya tu like 100%, nilikuwa katika kuandaa haya mambo, kufuatilia registrations za kampuni nini, serikali. Unajua sasa hivi serikali yetu inataka sema hapa kazi tu, mambo ya viwanda nini, stuff like that.
Yeah.
So nilikuwa nahakikisha kila kitu kinakuwa secured.
Oh yeah.
Then sasa muda umefika, na muda wa mimi kuwaletea kazi, kuanza kuwaletea kazi. Yaani sio kwamba hii ndio kazi naitegemea sana, hii ni kitu ambacho nimeshakamilisha kwamba huu ndo mwanzo na hii ni kazi yangu ambayo katika kile kidogo nilichokuwa nacho nimejisecure, nimejilinda, nimejinyima, nikahakikisha kwamba nakiweka katika mziki wangu, kwa sababu bado mziki unanidai. Mimi nilianza katika mziki nikiwa mdogo sana, so bado niko na muda mwingi sana bado, kwa sababu mimi umri wangu sasa hivi usikuta ni umri unaofanana.
Yeah.
Mimi msanii wangu nayemtoa sasa hivi anaanza game amenizidi hadi miaka. So ni kwamba nilianza mambo tu kitambo.
Yeah.
Ndio, lakini nipo kwenye form, I need to make you proud. Nataka mashabiki wangu wote wajivunie kwamba Tanzania walikuwa na msanii anaitwa Young D and this is what's up.
Au sio? Ukitoka hapo unarudisha suti kwa Q. Q boy msafi.
Hii suti sio hii ya Sheria Ngoi. Yeah, you know what it is. Google him.
Au sio? Zeza kwenye video lakini hujarudisha zile.
Sasa kwenye video wewe siwezi kuzungumzia hapo sababu Kibwe ni mtu wa drama na yeah. Sasa sijajua alikuwa vipi alianza kuongea ya mambo, kwa sababu siwezi kufanya kazi ya kanisa. Kwani Kibwe inatoa suti bure.
Anyways, guys, we're signing out. Mini the MVP. I've been of amazing Lil Ommy. Shout out to Army Girl, DJ D Slash, Alan Donald, the producer, Chris Eno kwenye camera, Nick Mills and everybody.
The playlist.